Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wameandaa mswada wa kumng'atua naibu rais William Ruto.
Wabunge hao wametaja sababu 11 za kuchukua uamuzi huo. Hata hivyo, wabunge wa Tanga Tanga ambao ni wakereketwa wa Ruto wamewaambia wathubutu. Kennedy Mureithi ana taarifa zaidi.
Msimamo wa naibu wa rais kuhusiana na BBI na masuala tofauti unaendelea kukera wapinzani wake, huku wakereketwa wake wakimtetea vikali.
KANU, it cut across.
Hii leo wabunge wa kundi la Kieleweke walitangaza maovu ya naibu wa rais William Ruto baada ya kukutana na kinara wa ODM Raila Odinga. Wabunge hao wanamtaka Ruto abadilike au ang'atuliwe.
He had rather rule Kenya than serve the people. He has not offered a selfless service based solely on the public interest. He is not honest, and his personal interests are in constant conflict with his public duties.
Ruto must respect the institution of presidency, respect the holder of the office, or ship out.
Kama hutaki kufanya kazi na yule ambaye mumekula kiapo pamoja, basi ile kitu rahisi ni kukaa kando.
Of late, the deputy president has conducted himself in a manner in which borders on disrespect to the presidency.
Walitaja vipengele vya katiba alivyokiuka ambavyo dawa yake ni kuondolewa mamlakani. Lakini wakipanga yao, wabunge wanaoegemea upande wa Ruto walijitokeza upesi kujibu. Walitaja wenzao kama mahasidi wa uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto. Aidha, wanadai Raila anapanga njama ya kumtimua Ruto ili asitiriwe zaidi serikalini.
It is a prerogative of the president to reshuffle cabinet. He can do it anytime. We don't have that power. He has a power. If he want to bring Raila Odinga as chief minister, let him just go ahead instead of all these shenanigans.
Na mambo ambayo tunashuhudia sasa ni muungano wa matapeli wanaotafuta nafasi katika serikali ya Kenya kupitia mlango wa nyuma na wakitumia jina ya muungano wa kuleta Kenya pamoja.
Anyone questioning DP Ruto's loyalty to the President Kenyatta is not only dishonest, but also evil.
Aidha, duru zinaarifu NTV kuwa kuna kamati ya wanachama 14 wanaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wanaopanga mswada wa kumng'atua Ruto. Hata hivyo, wandani wake Ruto wamesema wako tayari.
Tuko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari serikali ivunjwe. Tuko tayari kwenda kwa debe. We enjoy 80% of the support of Kenyans. Wakimwaga ugali tunamwaga kitoweo.
Oh, we want to tell them, bring it on, baby, bring it on. We are waiting. Let them bring the impeachment motion.
Katika gazeti la leo la Daily Nation, bunge la kitaifa limewataka Wakenya kutoa maoni kuhusu mswada wa kuwang'atua rais na naibu wake, jambo ambalo baadhi ya wabunge wa Kieleweke wanasema ni taratibu ambazo zimewekwa katika mipango ya kumtimua Ruto. Kennedy Mureithi, NTV.